Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Wapi kelele? Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana. Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana. Haleluya. Tumsifu Bwana Yesu. Wazima na Yesu. Basi acheni tukashukuru mkiwa jinsi mlivyo, akapate kukabidhi kipindi cha neno mikononi mwake, akapate kutawala yeye. Amina.
Amina.
Baba, hakika wewe ni mwema na ni mwaminifu daima siku zote. Tazama, umetulinda hata katika juma lote, Roho Bwana.
Ndiyo Yesu.
Umetuamsha asubuhi Baba, kutupa pumzi na uhai mtakatifu. Umetulinda hata njiani, ukatufikisha mahali hapa tukiwa wazima. Baba, tumepata kuona mkono wako ukianza nasi. Imefika kipindi cha neno Baba, ambalo ndio neno lako e Bwana mabwana. Naomba nikiwa kama mtumishi wako niliyesimama mbele za wanao, mimi ndiye mdogo mbele ya wakubwa, e Bwana mabwana. Naomba ukanitangulie, maana kwa uwezo wangu mimi siwezi lolote, lakini kwako kuna uwezo na kuna ushindi. Na ni kwa jina lako Baba naomba nikiamini, maana unaenda kutenda.
Amina.
Amina. Tumsifu Bwana Yesu. Waimbaji mnaweza kaa tayari kapate kuchukua kalamu yako, kitabu chako na Biblia yako mezani, tayari kusikia kile ambacho Bwana ameandaa kwa ajili yetu. Amina.
Amina.
Kwa majina yangu bado najulikana kama mtumishi Festus Nzai, mwana wa bahari. Nimeokoka, nampenda Yesu. Nikiwa mahali hapa niko chini ya mchungaji Charles Opondo Ongoro. Haleluya.
Amen.
Na mke mmoja na watoto kadhaa. Na namshukuru Mwokozi kwa ajili ya kunipenda na kunikomboa katika dhambi. Haleluya.
Amina.
Ikiwa ni asubuhi njema, ni siku nyingine mpya, tunaenda kunena machache kwa ajili ya kuzidi kujijenga, kujiimarisha katika safari ya wokovu tukiwa chini ya jua. Haleluya. Tumsifu Bwana Yesu. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Wacha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Wacha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Tumsifu Yesu.
Amina.
Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Usihangaike na ya ulimwengu, maana ya ulimwengu yataisha tu hapa. Tafute Bwana Yesu upate vyote. Haleluya.
Amina.
Tunaenda kujifunza ujumbe, ni ujumbe ambao tushozoea, maana hakuna kitu kipya chini ya jua, sababu yale tunayoyanena yalishakutwa neno na manabii na mitume, sisi kwetu ni kuendeleza. Haleluya.
Amina.
Nataka msomaji akasome nami katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 16, ikiwa ni utangulizi, na Mathayo 22:29.
Kolosai mlango wa 3 mstari wa 16 inasema, neno la Kristo
Neno la Kristo
na likae kwa wingi ndani yenu
na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote,
katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi
mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni,
na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni
huku Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
mwenu. Mstari wa 17.
Hapo hapo tu. Twende Mathayo 22:29.
Mathayo mlango wa 22 mstari wa 29. Inasema, Yesu akajibu
Yesu akajibu akawaambia, mnapotea
akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko
kwa kuwa hamjui maandiko
wala uweza wa Mungu.
wala uwezo wa Mungu. Hiyo hiyo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Katika Wakolosai tumeambiwa neno la Mungu likapata kukaa ndani yetu tena kwa wingi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kichwa cha ujumbe wangu ni neno la Mungu. Haleluya.
Amina.
Wakolosai 3 mlango wa 16 tumeambiwa neno la Mungu likapata kukaa ndani yetu kwa wingi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunaona katika Mathayo 22:29 Yesu mwenyewe ananena, anawajibu wale Masadukayo walikuwa wamemwendea wakimuuliza kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ameolewa na ndugu, hatimaye akafa. Alafu akolewa na nduguye wa pili akafa pia, mpaka akafika wa saba. Sasa akawa anamuuliza, je, siku ya ufufuo atakuwa mke wa nani? Yesu sasa akawajibu, nyinyi mnapotea kwa sababu hamjui maandiko wala nguvu ya neno la Mungu. Haleluya.
Amina.
Kumbe tunaweza kuwa tunapotea kwa sababu hatujui maandiko ama hatuna neno ndani yetu. Ndio maana Paulo akawaambia Wakolosai neno la Mungu likapata kukaa ndani yao kwa wingi. Tumsifu Yesu. Kwa nini neno la Mungu likapata kukaa ndani yetu kwa wingi?
Amina.
Kwa sababu neno ndilo kila kitu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hakuna jambo lolote unaweza lifanya katika huduma yoyote usipotanguliza neno, ikiwa wewe utaweza kufanikiwa. Haleluya.
Amina.
Pasipo na neno, mwisho wa kukwisha utashangaza watu. Haleluya.
Amina.
Lakini ukiwa na neno, basi hakuna kinachokushinda katika huduma yoyote ndani ya Yesu wala katika maisha haya ya wokovu. Haleluya.
Amina.
Maana neno ndio kila kitu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tukisoma Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 3. Tusome msomaji. Tunaona pale Yesu ananena na yule alikuwa mwalimu.
Yohana mlango wa 3 mstari wa 3 inasema, Yesu akajibu akawaambia, amini amini nakuambia,
Yeah. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa kwa mara ya pili
hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hapo hapo tumsifu Yesu.
Amina.
Huyu ni Yesu ananena na mwalimu wa sheria alikuwa anaitwa Nicodemus. Akamwambia kwamba usipozaliwa, yani amini amini, usipozaliwa kwa mara ya pili hauwezi kamwe kuona ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuzaliwa kwa mara ya pili ni kupi? Kuzaliwa kwa mara ya pili alikuwa anaongea Yesu ni kuzaliwa upya, yani kuanza kubadilika kwa kupokea wokovu, kwa kuacha matendo yale ya kale ambayo yalikuwa maovu. Tulikuwa wazinzi, tulikuwa wachongaji, tulikuwa wanywaji, tulifanya mengi ambayo tuliona yanapendeza, lakini kumbe hiyo ilikuwa ni bure. Lakini hivi leo mimi na wewe tuko mahali hapa kwa sababu tumezaliwa mara ya pili, na tulizaliwa kwa kupitia neno la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa Yesu akawa anamwambia Nikodemo, pia wewe unapaswa kuzaliwa kwa mara ya pili. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana Nikodemo ndiyo alikuwa mwalimu wa sheria, lakini sheria ilikuwa haiwezi zaa mtu, isipokuwa sheria ilikuwa ni kama kivuli ama mwongozo kwa kile kinachokuja ambao ni wokovu. Haleluya.
Amina.
Sasa wacha tukathibitisha hiyo katika kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza 1 na 2. Kuzaliwa upya,
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa
mstari wa 23.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 23 inasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
si kwa mbegu
si Si kwa mbegu iharibikayo,
bali kwa ile isiyoharibika,
bali kwa ile isiyoharibika,
kwa neno la Mungu lenye uzima
neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
lidumulo hata milele.
Amina. Hapo tu. Tumsifu Yesu. Tunaona hapa sasa Petro anakamilisha kile ambacho Yesu alikuwa ananena na Nikodemo. Akamwambia sisi tulizaliwa upya si kwa mbegu iharibikayo, bali ni kwa mbegu iliyo na uhai ambayo ni neno la Mungu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo neno la Mungu ndilo linalomzaa mtu kuwa kitu kipya. Inamaanisha nini? Ikiwa wewe ulikuwa mlevi na baada ya kupokea Kristo, neno linasema ulevi ni dhambi. Utakapoacha ulevi umekwisha kuwa kiumbe kipya. Tumsifu Yesu. Aliyekuwa akikutazama zamani akikuona ukitembea hivi, hata kuona tena ukitembea hivi, atakuona ukitembea ukiwa upright. Tumsifu Yesu. Umekuwa kiumbe kipya. Tumsifu Yesu. Na hiyo imesababishwa na nini? Neno la Mungu. Ndio maana nimetangulia kuimba hii nyimbo ikisema Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Yesu ndiye neno. Tumsifu Yesu. Na utakapokuwa na hilo neno, wewe ni tajiri kuliko matajiri wote duniani. Haleluya. Maana ndani ya neno ndipo kuliko na nguvu ya uponyaji. Ndani ya neno ndipo kuliko na nguvu ya kutamka chochote unachokitaka ukiwa chini ya jua na Bwana akutendee. Tumsifu Yesu. Ndani ya neno kunaye mke mzuri. Haleluya. Mke uliye naye usifikiri ni kwa neema yako, ni kwa sababu ya neno. Tumsifu Yesu. Ndani ya neno kunayo kazi nzuri unayoitamania. Tumsifu Yesu. Ndani ya neno kunayo ndoa iliyo imara. Tumsifu Yesu. Ukiwa na neno hata kuvaa kwako utavaa vizuri, sababu neno ukiwa ndani yako, utakapoenda madukani atakwambia hii ndiyo, hii haifai, chukua hii. Tumsifu Yesu. Ukiwa na neno hata kutembea kwako kutabadilika, kwa sababu kama ulikuwa ukitembea hii, neno atakwambia hapana, hizo ni za ulimwengu, tembea tu hivi vizuri. Haleluya. Amina. Kwa hivyo neno ndio kila kitu. Neno ndio lenye uzima. Haleluya. Twende Yohana 17:17. Tunatakaswa kwa neno.
Yohana mlango wa 17 mstari wa 17 nasema, watakase kwa ile kweli,
Watakase kwa ile kweli,
neno lako ndiyo kweli.
neno lako ndiyo kweli. Hapo tu. Tumsifu Yesu. Kumbe hata kutakasika kwetu tunatakaswa kwa kupitia hilo neno. Tumsifu Yesu. Lakini kiukweli kwamba inayotendeka katika makanisa ya leo, hasa wale wanaojiita manabii, ni vituko na sarakasi. Maana utaenda kwake ukamwambie mimi niko na shida hii na hii, ataanza kukwambia wewe, hiyo ni madhabahu ya kwenu yanakuandama. Kwa hivyo ukitaka kutakasika, kwanza lete mbuzi mweupe, lete sijui nguo ngapi, na ulete na pesa kadhaa. Tumsifu Yesu. Ndio utakapoweza kutakasika na hii shida ikuondokee. Haleluya. Lakini kumbe sio kweli. Kinachotutakasa ni neno la Mungu. Utakapopokea neno, lile neno utakapoanza kukufundisha kwamba wacha hii mwanangu, wacha hii, hii haifai, hii haifai, ndipo natakasika. Kama ulikuwa wewe ni mwizi, sasa uibi tena, umeanza kuwa kiumbe kipya, umeanza kutakasika. Tumsifu Yesu. Sasa huko ndiko kutakasika. Lakini wachungaji wa leo wanabamiza walinio washirika mzigo, anamwambia wewe mpaka ufunge mwezi mmoja ndio utakasika. Ukumbuke huyo anayeambiwa afunge ni mke wa mtu, ana majukumu ndani ya nyumba yake na kuna mahitaji ambayo anapaswa yeye kuyatimiza kwa ajili ya ndoa yake. Haleluya. Unamwambia afunge mwezi mzima, halafu wengine huambia wanawake wakati unafunga unapaswa kukaa baa. Tumsifu Yesu. Sasa wewe ukiwa katika hali hiyo niambie, halafu yule mmea awe sio Mkristo, ni nini kitatendeka? Si ni vita vitafanyika hapo ndani? Vita ama kumfanya mwenzio aanze kuwa na kona kona nyingi, kwa sababu unasema eti unajitakasa. Nina maombi ya mwezi mimi, maana nataka kujitakasa kwa sababu madhabahu ya kwetu yananiandama.
Kumbe kinachotakasa mtu ni neno la Mungu. Haleluya. Tumsifu Bwana Yesu. Ulimwengu wa leo umefika mahali watu wanaibiwa makanisani kwa sababu ya lugha kama hizo. Lakini kumbe utakapokuwa na neno na neno litakapoanza kufanya kazi ndani yako, ndipo unapotakasika kikweli kweli. Tumsifu Yesu. Nimesema neno lina nguvu na lina uponyaji. Ukiwa na neno hautahangaika wakati utakapofika mahali pengine umepatikana na ugonjwa fulani ambao ugonjwa huo ungekufanya ukakaa chini kiasi ya kwamba usiweze kufanya lolote. Ukiwa na neno unaweza kupokea uponyaji kwa sababu ya lile neno. Utakapotamka ama utakapoomba kwa imani kwa kupitia lile neno, uponyaji unapatikana. Haleluya. Na hii inathibitishwa na maandiko katika kitabu cha Mathayo 8 tukianzia 5 hadi mstari ule wa 12. Tunaona ni neno lililomponya yule aliyekuwa akida, akaponywa mtoto wake kwa sababu ya nini? Ya neno. Soma mwenyewe mtumishi. Mathayo 8.
Mathayo mlango wa 8 mstari wa 5 nasema, hata alipoingia Kapernaumu,
Hata alipoingia Kapernaumu,
akida mmoja alimjia.
akida mmoja alimjia,
Mstari wa 6, akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani,
akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana.
mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Mstari wa 7, Yesu akamwambia, nitakuja nimponye.
Yesu akamwambia, nitakuja nimponye.
Mstari wa 8, yule akida akamjibu
Yule akida akamjibu akasema, Bwana,
akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu,
mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu,
lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Mstari wa 9, kwa maana
Kwa maana
mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka,
mimi nami ni mtu niliyeko chini ya mamlaka,
mwenye askari chini yangu,
mwenye askari chini yangu.
nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
Mstari wa 10, Yesu aliposikia hayo
Yesu aliposikia hayo alistaajabu sana,
alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata,
akawaambia wale waliomfuata,
amini amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii
amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi,
Nanyi nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi,
nao wataketi pamoja na Ibrahimu
nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. 12. Bali wana wa ufalme
Bali wana wa ufalme
watatupwa katika giza la nje,
watatupwa katika giza la nje,
ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
ndipo kutakuwa kilio na kusaga meno.
13. Naye Yesu akamwambia yule akida,
Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako,
nenda zako, na iwe kwako kama ulivyoamini.
na iwe kama ulivyoamini.
Mtumishi wake
Na mtumishi wake
akapona saa ile ile.
akapona saa ile ile. Tumsifu Yesu. Tunaona hapa neno jinsi lilivyo na nguvu. Yaani huyu jemedari mtoto wake ama mtu wake alikuwa mgonjwa sana, akawa ameenda kumwambia Yesu akapate kuandamana naye ili akapate kumponya yule mgonjwa wake. Tumsifu Yesu. Lakini kwa sababu ya ile imani kwamba huyu jemedari aliamini ya kwamba huyu Yesu atakapotamka neno tu ni kwa ajili ya yule mgonjwa wangu, basi atapona. Na kweli kwa sababu ya ile imani ambayo alikuwa amebeba yule akida, Yesu akatamka neno.
Akamwambia na iwe kama jinsi utakavyo. Yaani kabla ya kufika kule mahali yule mgonjwa alipokuwa, uponyaji ukapatikana. Tumsifu Yesu. Nataka nikwambie nini? Ukiwa na neno mpendwa, usiwe na shaka na lolote lile. Simama ukiamini kwamba neno lina nguvu. Maana utakapotamka kwa imani inatendeka, na watu watakushangaa wakisema wewe ni mchawi. Tumsifu Yesu. Maana Yesu mwenyewe aliahidi akasema, mtakapoamini mtatenda makuu zaidi haya yangu. Tumsifu Yesu. Ikiwa yeye aliweza, mbona wewe uwe na shaka? Tumsifu Yesu. Kwa hivyo neno ndio kila kitu. Ukiwa na neno, nimesema wewe ni tajiri kuliko kitu kingine. Unaweza ukajiona kwamba wewe haufai kwa sababu pengine katika familia wewe ndio katika kiuchumi wa dunia hii ndio uliye chini, lakini katika ufalme wa mbinguni wewe ni tajiri nambari moja. Tumsifu Yesu. Maana uko na mamlaka yote, unaweza amuru chochote na kikatendeka kikiwa ni cha haki. Haleluya. Tumsifu Yesu. Nikimalizia malizia, najua napenda sana kuhubiri, lakini Roho naye ananiambia muda bwana unaenda ukienda. Haleluya. Neno ndilo linalotupa tumaini. Kiukweli tuko hapa tumekuja kumwabudu Bwana tukiwa na tumaini ya kwamba sisi sote tutaenda palipo patakatifu. Haleluya. Maana hatukumuona Yesu aliponena maneno hayo, lakini tunapata hilo tumaini ya kwamba Yesu kwanza yupo na aliahidi kwamba atarudi na kuwachukua watakatifu wake kwa sababu ya lile neno aliloliacha. Tumsifu Yesu. Haleluya. Sasa katika hali hiyo neno linatupatia matumaini, na matumaini yapo hata katika matarajio tunayotarajia katika maisha. Tumsifu Yesu. Ninajua tuko hapa kweli tunamwabudu Bwana na lengo kuu ni kuona uzima wa milele. Haleluya. Lakini bado tuko na mahitaji tukiwa kama wanadamu. Hata sasa hii tuko na matarajio kwamba tunataka tununue ploti ni kwa ajili ya kupanua hii ibada ama tuseme kazi ya Yesu ama kusanyiko lingine. Haleluya. Hayo ni matarajio na tuna matumaini kwamba tutaweza kwa sababu Yesu aliahidi. Haleluya. Na tutaweza. Kwa hivyo neno linatupatia matumaini. Unaweza kuwa mdhaifu kiasi ya kwamba unaona hii pana, lakini unaposoma neno la Mungu unaona kwamba inasema anayevumilia hadi mwisho huyo atapata thawabu. Haleluya. Unapata kuwa na matumaini kwamba kumbe huko kuteseka unapaswa kuvumilia. Haleluya. Hiyo ni sababu kazi ya nini? Ya neno. Tumsifu Yesu. Tumsifu Bwana Yesu. Sasa nikimaliza, hilo neno bado ndilo litakalokuwa mwiba siku ya hukumu. Haleluya. Utahukumiwa na hilo neno. Si mtu mwingine atakaye kuhukumu, ni lile lile neno bado. Na hiyo inathibitishwa na Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu 12:47 na 48.
Yohana mlango wa 12 mstari wa 47 inasema, na mtu akisikia maneno yangu,
Na mtu akisikia matendo yangu, maneno yangu,
asiyashike,
asiyashike,
mimi simhukumu, maana sikujua ile ili
mimi simhukumu, maana sikuja ili
nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu.
nihukumu ulimwengu, ila niokoe ulimwengu.
48. Yeye anikataaye mimi,
Yeye anikataye mimi,
asiyekubali maneno yangu,
asiyekubali maneno yangu,
anaye amhukumuye,
anaye amhukumuye,
neno hilo nililonena
neno hilo nililonena
ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho.
ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Tumsifu Yesu. Maandiko yanasema Yesu huyu ananena, atakayesikia maneno yangu na asiyashike, huyo mimi sitamhukumu. Tumsifu Yesu. Maana sikuja ulimwenguni kwa ajili ya kuhukumu, Bali yuko atakaye hukumu. Tumsifu Yesu, ambaye ni lile neno ambayo yeye alinena ni kwa ajili yetu sisi. Tumsifu Yesu. Hilo neno ndilo litakalotuhukumu. Tutahukumika vipi? Hivi leo mimi na wewe tumekushatambua kwamba wizi ni dhambi, si ni kweli? Tumekushatambua kwamba marembo ni dhambi, si ni kweli? Lakini ole wako wewe uendeleaye kutenda hayo. Tumsifu Yesu. Maana utakapolala sio kitu kingine kitakachokuhukumu, bali ni lile neno. Maana yule mshtaki wetu ataenda mbele za kiti cha enzi wakati Yesu amekaa na kile kitabu. Atakapofungua jina lako atasema, Bwana, mtu huyu hafai haki. Kwa nini? Neno lako katika Timotheo wa kwanza 2:9 inasema kujipamba kwetu si kwa ajili ya kusuka nywele. Huyu alikuwa akisuka nywele na alikuwa akisuka na wengine, kwa hivyo hapaswi haki mbele zako. Na hapo Yesu moja kwa moja utapata na kushika mkono na kupeleka mkono wa kushoto, anakwambia kaa huku, kwa sababu neno limekuhukumu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ninajaribu kusema nini? Wacheni tukawe na bidii ya kufanya kazi za Yesu, hasa tukapate kumtenda jinsi neno linavyosema. Tukawe wasomaji wa hii Biblia. Usipoteze siku nzima bila kusoma hata kalaini moja. Utakuwa unatenda jambo ambalo sio jema. Usiwe mwokovu wa Jumapili mpaka Jumapili, Biblia ndio unaitafuta kwa wapi? Utakuwa unatenda jambo ambalo sio jema. Maana majaribu atakapokuja kusimama mbele yako hutaweza kushinda kwa sababu huna neno. Maana Yesu mwenyewe alituonyesha kwamba kwenye neno kuna ushindi alipomshinda Yesu alipojaribiwa. Tumsifu Yesu. Hakumshinda kwa sababu ya kitu kingine, alimshinda kwa neno. Maana alimwambia iliandikwa. Ama uliona aliomba akakemea? Alisema imeandikwa, kuonyesha kwamba neno lina nguvu na neno lina ushindi. Maana ukikosa neno, jaribu utakapokuja mbele zako, umekosa kazi wiki mbili ama wiki tatu, unaona umerogwa tayari. Unaanza kwenda huku na huku, unaanza kuingia vichumba vya uombezi na wale manabii wasiothibitika, karibu karibu karibu, nimeona shida zako mwanangu, nimeona shida zako. Kuna jirani yako hapa alichukua nguo yako na akaenda akaiweka katika sijui nini, na hatimaye huyo ndiye anayekupa shida, lakini umefika mwanangu, weka 20,000 hapo na shida zako zitaisha, kazi utapata. Kwa sababu gani? Umekosa neno ndani yako. Lakini ukiwa na neno utatambua kwamba hii ni jaribu na ninapaswa kusimama nayo na kuivumilia na nitashinda. Haleluya. Simbarikiwe. Tukasimame kwa ajili ya kusoma 49 hiyo Yohana.
49 kuna kitu.
Hiyo Yohana.
Hapo hapo kutoka 14.
Soma hiyo. Soma.
Mstari wa 49 inasema, kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayoyasema.
Amina. Kwa sababu yeye hakunena yale yanatokana kwake, bali kwa sababu ya aliyemtuma, yaani Baba, yaani Mungu. Haya, 50 pia.
Mstari wa 50, nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele.
Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele.
Basi hayo ninenayo mimi,
Basi hayo ninenayo mimi,
kama Baba alivyoniambia,
kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo.
ndivyo ninenavyo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Yaani Yesu alikuwa anajaribu kuambia kwamba msiniangalie mimi tu jinsi nilivyo, kwa sababu ulimwengu na Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanamchukulia Yesu wakimjua kama mwana wa Yusufu. Tumsifu Yesu. Sasa akataka kuwatoa katika ile kwamba wanamuona wao kama mwana wa Yusufu, wakapate kumuona kwamba yeye ni mtu ambaye ni tofauti na vile wanavyofikiria. Ndipo akawa anasema si anene ya kwangu, na hata mimi hapa nimesimama sikunena ya kwangu, nimenena yale ya Kristo. Wewe ukiniangalia kama jinsi mimi nilivyo, ole wako. Neno ndilo litakalofanya nini? Litakalofanya kazi kama jinsi Yohana alivyotuambia kupitia neno hili takatifu. Haleluya. Tukapate kusimama, tupate kufunga neno hilo.
Mwovu asilibe. Baba, wewe ni Mungu uliye mtakatifu daima siku zote. Katika Yeremia unasema Baba, unamwazia mema mwanadamu daima siku zote. Yesu, umepata kunena nasi Baba kupitia kinywa hichi. Yesu, nasema ni asante kwa ajili ya hiyo. Hata kile Baba ambacho tumepata kukisikia, wacha kikapate kufanya kazi katika ndani ya mioyoni mwetu, katika maisha yetu Baba. Wacha neno lako Yesu likakae ndani yetu kwa wingi kama jinsi neno lako lilivyosema. Maana Baba yangu nasema kila anayepata neno lako amepata kitu kilicho bora kushinda dhahabu. Ninakushukuru Baba hata kwa ajili ya muda huu, nasema ni asante. Tunamfungia nje yule muovu ajaye kisiri na kinyume kunyakua neno lako ili lisiwe jema kwa ajili ya kuzidi kutuimarisha. Akashindwe, maana hana uwezo na mamlaka mbele zako ewe Simba wa Yuda. Na ni kwa jina lako takatifu Baba uliye mkuu naomba nikiamini. Amiroti, amiroti.